Mungu umeshaibariki nchi yangu, Mungu umeshaibariki Afrika. Na miongoni mwa baraka zilizopo, Mungu umejalia mimea kuwa chakula au dawa. Lakini wageni leo wanavamia Afrika kwa kigezo cha uwekezaji, kitu ambacho kinapelekea kutangaza utamaduni wao kwenye kizazi chenye utashi F. Labda nije ndani ya nchi yangu. Mungu umejalia mti aina ya muhogo, mmea ambao zao lake ni chakula, kitafunwa au futari. Vile vile tawi lake waweza kuligeuza kuni na majani yake kuwa mboga. Vile vile Mungu kutuacha nyuma, ukatujalia mti aina ya mnazi, mmea ambao unaleta chelewa, ezekeo, kiungio, fagio, mbao, kuni mpaka kilevi. Hii ni baraka kubwa sana umejalia ndani ya nchi yetu, Mungu wangu. Mimi leo siwezi nikakaa hapa na nikakufuru kuongea unafiki, maana kuongea unafiki mbele yako ni sawasawa na kufuturu mchana ndani ya chumba chenye giza.
Marhaba, hujambo? Wewe Chuda. Chuda.
Shikamoo baba.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi wewe ulikuwa wapi mpaka jana ukachelewa kurudi?
Mimi mbona sijatoka kurudi baba?
Unanidanganya, si ndivyo? Ah, unanidanganya? Mimi jana nimekaa hapa mpaka saa 7 usiku na kusubiri wewe na hukuonekana. Hivi Chuda mwanangu, huu mziki wewe unakusaidia nini? Una faida gani kwako? Eh? Mpaka unakuwa mtumwa wa klabu kiasi hicho. Kwa nini?
Lakini mimi mbona naishi bila amani? Haya mambo yafuatilia ndani mpaka lini? Mimi si mtoto kusema basi sijui.
Umekuwa eh? Ah, umekuwa. Sasa kama umekuwa, mbona unaendelea kubaki nyumbani kwangu? Kama umeshakuwa, mbona unaendelea kubaki kwangu? Hivi ni mtoto gani uliokosa adabu kiasi hicho? Wewe umekuwa nani wewe? Wewe umekuwa nani? Eh? Au mimi kukuzaa imekuwa makosa, si ndivyo? Na kuuliza wewe, kukuzaa imekuwa makosa?
Kama unataka niendelee kukaa hapa baba, unaniambia si kila siku unafanya kazi ya kunisema vile. Yaani mimi sijaita kufanya jema kwako, sijui hata kwa nini.
Kwa mavazi yako haya hivi. Haya. Na hizo tabia zako za kishenzi. Hivi wewe umekuwa ni mwanamke wa aina gani ambaye huna hata staha hata kwa wazazi wako?
Ah, mimi nalala baba.
Kiburi eh? Kiburi eh? Subiri. Hapo huyo. Mimi.
Nini mimi ninapozungumza wewe hutaki kunielewa kwa nini eh? Pumbavu mkubwa wewe. Yaani unakosa adabu. Eh? Wewe ni mshenzi. Pumbavu mkubwa. Yaani mimi shenzi wewe. Shenzi mkubwa.
Ni kweli kabisa. Hapa ndo utaamini kwamba hudhuria misiba mingi ili uione thamani ya uhai wako. Hapa panahitaji elimu ya kutosha ili kuondoa ukungu uliopo. Vinginevyo jahazi litazama kabla watu hawajashusha tanga. Samira! Urembo na upole ulionao unanifanya nitake kuwa nawe karibu, ili nipate kujua kuna nini kingine unajivunia ukiachilia mbali hivi nilivyovitaja mimi, kwa sababu unaonekana una tabia za kuwa mke ili hali bado hujaolewa.
Kama unahitaji kuwa karibu na mimi, inabidi kwanza uache kujiita nabii. Maana kujiita nabii ni sawa na kumkufuru Muumba wako. Na mimi siwezi kuvumilia kuona unaendelea kujiita hilo jina.
Unaonekana una fikra zilizopevuka, lakini unasahau kitu hiki kimoja. Mungu aliamuru kwamba kwa kila aombaye shari
Na apewe iliyotukuka.
na kila aombaye heri.
Na apewe iliyokamilika.
Kumbe unasoma vizuri sana kitabu cha imani yako eh? Sasa mimi naitwa Nabii, baba yangu anaitwa Mswahili. Labda ungenielewesha wewe, ulitaka niitwaje ili nikiitwa niitike?
Hapo utaitwa Nabii Mswahili.
Sodakta. Alafu kwa nini unashangaa mimi kuitwa Nabii Mswahili eh? Wakati hapa hapa duniani kuna mtu anaitwa Godi, alafu na yeye anakwenda kuabudu.
Kweli kabisa.
Sasa nakutuma, nenda kawaambie mimi naitwa Nabii Mswahili. Ikitokea mtu akakubishia, basi ujue ndiyo nabii akubariki kwao.
Haya, kweli. Vipi dada? Eh? Kuna tatizo gani? Hmm? Dada. Baba. Vipi, mbona sielewi?
Achana naye kafiri huyo. Mimi namuelekeza misingi mizuri ya kimaisha, yeye ananijibu utumbo. Anijibu jeuri. Mimi babake mzima wa kunijibu utumbo mimi. Nimemshikisha adabu kidogo.
Mheshimiwa. Habari yako bwana mheshimiwa mwenyekiti. Samahani bwana kwa kuyasumbua masikio yako kusikia sauti hii ya Nabii Mswahili. Lakini kama utojali, nilikuwa naomba lau dakika mbili tu niweze kuzungumza na wewe.
Sawa, unaweza. Njoo tuzungumze.
Yaani nilichogundua kwamba ndani ya hii nchi yetu kuna matusi yana hekima ndani yake.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu kitendo cha wewe kukubali kuwa mheshimiwa, tafasiri yake umeruhusu watu wengine kuto kuheshimiwa. Sasa huoni kiongozi kama wewe mwenye dhamana ya mtaa hautakiwi kuruhusu kutukanwa wale unaowaongoza? Lakini tuachane na hayo. Kipindi unagombania hiki cheo, kama una kumbukumbu mzuri, nilikuuliza swali, unagombania ili uje kuwa kiongozi au uje kuwa mtawala? Lakini kwa sababu uligundua dhahiri kwamba siwezi kuruhusiwa kwenda kupiga kura, hukuona mantiki ya swali langu.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua wewe sio mwanasiasa na wala huijui siasa. Nchi hii wazee wetu ndio wametufikisha hapa tulipofika. Vijana wanazaliwa, wanakuwa, wanapata taarifa kwa njia rahisi kabisa. Sasa mimi nashangaa wewe unapata tabu kutafuta taarifa kupitia kwa watu. Tafuta simu, utapata taarifa kwa njia rahisi kabisa.
Nashukuru kwa hilo. Lakini mwenyekiti wangu, kama utakuwepo mfuatiliaji mzuri wa vitabu vya historia ya uchumi nchi hii, utagundua kabisa kwamba nchi hii tayari ipo katika umaskini wa kutupwa, umaskini wa hali ya juu.
Pole sana ndugu yangu, huwezi kufikiria tena zaidi ya hapo. Hii inatokana na ubongo wako umeathiriwa na matatizo ulionayo. Wewe unaita nchi hii maskini? Nani kakwambia kama nchi hii maskini? Nenda Dar es Salaam ukaangalie miundo mbinu kibao, kila kona kuna miundo mbinu, barabara, umeme, maji, hospitali na vingi vingi vinavyofanana na hivyo. Wewe unasema nchi hii maskini? Unanishangaza kweli wewe.
Mimi nashangaaga sana unaponiita mimi kichaa, bila kujua kama we mwenyewe ni mlemavu wa akili. Ninaposema kwamba hii nchi maskini, sina maana kwamba wananchi hawana hela, la hasha.
Kumbe
Yaani hata kukosa namna ya kujistiri ni ufukara uliopitiliza vile vile.
mbona sikuelewi? Ina maana unataka kuniambia kuna watu wanaonyesha sehemu zao za siri au?
Yaani bora kungekuwepo kuna watu wana sehemu za asili katika nchi hii. Lakini sasa hivi hakuna mtu mwenye sehemu ya asili, kwa sababu utamkuta kijana ameshatembea na wanawake zaidi ya 20. Sasa huyu atakuwa na sehemu za siri? Au umesahau kama siri ni ya watu wawili?
Du. Ina maana unataka kuniambia kumbe kahaba hana sehemu za siri.
Wazitoe wapi?
Sasa kwa hiyo ina maana humo unamotembea vijana ndio wanakupa maoni hayo, sio?
Hapana. Isipokuwa nyinyi mmeruhusu social network kuteka akili za vijana. Ila ombi langu kwenu, naomba wapishi punguzeni kuonja, vinginevyo walaji watalala njaa.
Mwanangu, unaamua kufikia hatua hii kweli mwanangu?
Kwa nini lakini? Kwa nini?
Wewe nani Samira? Samira? Hebu njoo. Sikiliza sasa. Nenda kachukue nani? Kachukue bajaji. Sawa, nenda kachukue bajaji.
Wasanii wa leo wako juu kabisa. Leo ukiingia Google unapata habari zao kwa urahisi zaidi, tena kwa gharama nafuu, na ndio maana teknolojia inapiga hatua kila kukicha.
Ah, wapi? Huo uongo mtupu. Kwanza ukitaka jambo lako liishie kati, ingiza wasanii. Katika watu ambao hawana uwezo wa kufikiri hakuna kama wasanii. Wanachojua wao ni pesa tu, na wala hawana muda wa kujadili nchi yao. 70% wao ndio wamesababisha sisi tumefikia hapa.
Si kweli.
Si kweli? Wakati tunaona kipindi cha kampeni wanasahau kama kuna matatizo ya miaka 5, wanalewa sifa kwa pesa za kipindi cha mpito.
Kuna mengine uliyoyasema yana ukweli ndani yake, lakini mengine umeongeza kutokana na utashi ulio nao. Unajua, ukitukana wasanii, tafasiri yake utakuwa unatukana baadhi ya imani za watu, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wamefanya imani za watu kuwa thabiti.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna msanii anayeitwa Brian Deacon. Msanii huyu alizaliwa mwaka 1946. Ilipofika mwaka 1979, msanii huyu kwa mara ya kwanza akaenda kushiriki filamu inayojulikana kwa jina la Jesus. Ukitafasiri hapa utagundua msanii huyu alisababisha baadhi ya imani kuelewa umuhimu wa Mungu duniani. Lakini uliposema wasanii wa nchi hii hawajitambui, niko pamoja na wewe kabisa.
Du,
Mimi ni washauri kitu. Kama mtakuwa na mipango ya kwenda Dar es Salaam, nendeni na akili zenu tu. Tabia mtazikuta huko huko.
We kichaa vipi wewe? Unakaa barabarani utakuja kugongwa, utakuja kufa hapa.
Twende bwana, twende chapa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi shekhe, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Ndio.
Vipi, mbona hai wapi tena?
Ah, nakwenda kwa bwana Kuvila kidogo, nina mazungumzo naye.
Huyu bwana hapa hayupo, na inavyosemekana amekutwa na tatizo la binti yake, wapo hospitali. Kwa maana hata mimi nilikuwa na shida na binti yake Samira.
Sawa shekhe, inshallah.
Inshallah.
Bye.
Haya, inshallah.
Hivi niambie swaiba wangu, tatizo hasa nini mpaka hali ya mtoto imefikia kuwa vile?
Unajua leo asubuhi yule binti alinikwaza. Nikaamua kumbabua kidogo na bakora. Sasa imefika mida hii ya mchana huu ameamua kumeza midonge yao wenyewe. Unajua watoto zetu wa kike walivyo, lengo lake tu ajidhuru. Tabu sana.
Pole sana mzee mwenzangu,
Asante bwana.
pole sana. Haya ndio matatizo ya watoto.
Shida hiyo.
Lakini unajua, punguza hasira, punguza hasira rafiki yangu. Hasira huwa hasara. Sasa nataka kukuuliza kitu. Vipi kuhusu ule mradi ambao nilikuwa nimekukabidhi, mpaka sasa umefikia wapi? Maana mimi muda sio mrefu nataka kwenda mjini ili nijue tunafanyaje sasa.
Ule mradi mimi niliwasilisha kwa mtendaji. Lakini mpaka sasa naona yuko kimya, simuelewi ana matatizo gani. Mimi nafikiri hapa sasa ungetumia mamlaka yako, ungeenda wewe mwenyewe.
Sawa, kabla ya kwenda, yeye anasema nini kuhusu hilo kwani?
Ndio maana nimesema simuelewi kwa sababu hana anachokisema. Amebaki kimya tu. Simuelewi kwa kweli.
Sawa. Basi wewe wacha mimi nitazungumza naye.
Sawa.
Sawa, na atakachonambia mimi nitakujuza kila kitu.
Sawa.
Huu si wakati wa kuzembea kabisa, swaiba wangu.
Ni kweli.
Unanielewa?
Kweli kabisa. Kijana. Hey. Pole sana kwa uchovu.
Asante. Vipi mgonjwa ameshapata huduma?
Huduma bado. Huduma bado hajapata. Sasa hebu fanya kitu kimoja. Mpeleke kwanza mwenyekiti. Alafu uje utufuate, sawa?
Haina shida. Hela atalipa yeye.
Atalipa yeye. Hata ile ya kwangu pia atalipa yeye. Sawa eh?
Sawa baba.
Usitie hofu kijana wangu.
Sawa baba.
Haya.
Vipi daktari anasemaje?
Yaani kwa mujibu wa daktari, bado hali ya mgonjwa sio nzuri.
Sio nzuri. Lakini dawa amekuandikia tayari.
Ya dawa ameandika tayari.
Sisi tunatakiwa tuwe na moyo tu wa kuendelea kuuguza, mambo yatakuwa vizuri.
Vipi wanasemaje?
Kuna dawa zimeandikwa humu baba.
Okay, sawa. Sasa mwanangu kidogo. Sasa mzee wangu, tuangalie dawa kwanza kidogo huko ndani. Twende wote, twende wote.
Pole sana Samira.
We nabii, umeamua kuja mpaka huku? Huoni kama unakera watu?
Sidhani kama hilo ulisemalo ni kweli. Lakini ninavyofahamu mimi, sifa ya kwanza ya nabii ni kudharaulika. Kwa hiyo kudharaulika ni sehemu ya jukumu nililonalo.
Sidhani kama kuna swali ambalo wewe jibu lake huna kwa kweli.
Ni nini tatizo hasa mpaka mmekuja hapa leo?
Chuda alikula vidonge leo asubuhi baada ya kupigwa na baba.
Bila shaka baba yako ni mkosaji katika hili.
Mheshimiwa! Mheshimiwa! Nimesikia wanalipa kodi kwenye hifadhi ya mbuga za wanyama na yale magofu ya kale, lakini ukiwauliza wanakwambia hii ni hifadhi ya wananchi wa nchi hii. Sasa mimi sielewi hii haki ya mtu kulipa kodi aliyakuwa yeye ndo mwenye nyumba.
Hebu njoo nikusikilize. Hivi wewe, kwa nini unapenda sana kuzungumzia siasa hali ya kuwa wewe sio mwanasiasa na unapenda kutufuatilia sisi wazoefu katika mambo haya?
Labda kwa sababu hii nchi wamejaa wawakilishi wengi sana kuliko viongozi.
Unamaanisha nini?
Haina haja wewe kujua maana, ila ukikutana naye nenda kamwambie kwanza avunje ile sera ya kwamba shujaa ni yule anayekufa vitani. Mwambie na anayerudisha ushindi nyumbani naye ni shujaa vile vile. Kufanya hivi, nadhani itakufa kabisa ile sera ya sikukuu ya mashujaa kufanyika makaburini. Maana kitendo wanachokifanya tafasiri yake ni kwamba wanawadhihaki mashujaa walio hai.
Kweli wewe ndugu yangu uko bize sana na nchi yako, lakini kwa nini wewe unaangalia mabaya tu na hutaki kujua mema?
Labda kwa sababu sidhani kama nitaona hata chembe hayo mema kwa kupiga vita wanaharakati.
Wewe unayajuaje hayo?
Mheshimiwa, kamwe usitegemee kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza.
Huyu kichaa huyu ana maneno, yaani anajua vitu vingi sana, sijui anavipata wapi. Tuondoke baba.
Sasa umesikia? Saizi hapa unatakiwa uende nyumbani, sawa? Ukaandae chakula kwa sababu saizi hawaruhusu tena watu kuingia odini. Kwa sababu watu madaktari wanawahudumia wagonjwa wengine. Kwa hiyo nenda kaandae chakula, alafu ufanye haraka ulete, sawa?
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, unasemaje?
Nashukuru kwanza kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuongea na wewe. Nina kumbukumbu za kutosha kwamba ulivunja mti ukaenda kumpiga Chuda, jambo ambalo limepelekea mpaka leo kukusanyika mahala hapa.
Sasa wewe, mambo ya familia yangu mimi, wewe yanakuhusu nini? Mimi nilikuwa nikimwadhibu mwanangu ili nimfundishe tabia njema nikiwa kama baba na kiongozi wa familia yangu.
Ukitafasiri maneno yako utagundua kwamba wewe unaishi kama nabii kwenye familia yako.
Ndio.
Sasa wacha nikufundishe matumizi sahihi ya mimea hapa duniani. Inasema Mungu aliumba misitu na wanyama kwa lengo la kuja kuwasaidia binadamu. Na hivi vitu hapa duniani vinategemeana. Maana bila mbolea mmea haustawi, na bila ya mmea mnyama hanenepi. Sasa wacha niingie kwa kina zaidi juu ya somo halisi la mimea. Mti kwanza ni chakula cha binadamu au wanyama. Mti pia ni dawa. Mti huo huo unatumika kama kuni pindi ukikauka.
Mti ndo furniture unazozisikia.
Sasa mbona sikuelewi? Huo mti umefanya nini?
Viumbe hai wote hupumua ili kumudu maisha. Wanyama huvuta hewa ya oxygen ambayo inatokana na miti, huku miti nayo huvuta hewa ya carbon dioxide ambayo inatokana na wanyama. Ukitafasiri hapa, hewa chafu kwa binadamu na wanyama ndio hewa safi ya miti. Ndio maana kuna baadhi ya manabii walitumia miti kama tamaduni. Labda nikuulize swali mzee wangu, katika vitabu ulivyovisoma, labda kuna kitabu gani ulisoma cha nabii aliyetumia miti kuwapiga wafuasi wake?
Hakuna nabii wa aina hiyo.
Ehe, hapo ndo utagundua kwamba kumwadhibu mnyonge kupitia viboko sio kazi ya mti. Kazi kuu ya miti duniani hutumika kama dawa, kukinga maradhi, hutoa sabuni, karatasi, mafuta na vitu vingi tu ambavyo vinatokana na mti. Nina imani ulishawahi kuwasoma watu ambao walitumia miti kuwapiga watu wenzao.
Ni kweli. Kama makafiri wengi tu walitumia viboko kuwaadhibu manabii na kadhalika.
Safi kabisa. Maana yake hapo ukimpiga mtu kwa kutumia kiboko, maana yake unakuwa umeyabeba matendo aliyokuwa akiyafanya makafiri, si ndio?
Mshenzi wewe. Kwa umeamua kunitukana, si ndivyo?
La hasha, sikutukani. Ila kiukweli ni kwamba wewe umevaa joo la utakatifu, ila una matendo ya kikafiri. Na nakuhakikishia kama utakufa ukiwa unaumwa, watu watakuzika na ugonjwa wako.
Kwa mimi naumwa, si ndivyo? Niache, niache, niache. Niache kwanza, niache. Niache kwanza nimshikishe adabu mshenzi huyu. Unaambia mimi naumwa? Unaambia mimi nitakufa na ugonjwa wangu? Mimi na ugonjwa gani?
Sasa nakukumbusha kwamba hata zamani kulikopo na wanawake wanasisitizwa kula muogo ili wauone utamu wake, na hii ilitokana na kwamba muogo ulipewa thamani ya mti. Ukitafasiri hapa utagundua kwamba mti ndiyo chanzo cha chuda kuja duniani, lakini leo umeenda umeushinikiza mti, unamfanya chuda anaishi katika maisha magumu. Sasa wewe si mjinga ulozeka?
Unaona anaendelea kunitukana?
Wewe mjinga ulozeka ndio.
Niache kwanza, ngoja kwanza, subiri. Subiri kwanza, ngoja. Ngoja namshikisha adabu mshenzi yule.
Hebu iangalie wewe, mwangalie na yule. Tuondoke kwanza shehe wangu. Achana na mambo hayo. Achana naye yule mwendawazimu.
Hapa tulipofikia hakuna cha kuogopa zaidi ya uoga wenyewe. Na kama hawajui mimi ni adui wa utamaduni F katika taifa hili. Waafrika turudi kwenye miti ili tupate kuendelea kudumu kwa muda mrefu. Lakini hiki kitendo cha kuruhusu kemikali kumiliki miili yetu ni tatizo pia. Hivi hao walikuwepo Dar es Salaam Center walishawahi kujiuliza kwa nini hawapangi foleni katika hospitali ya taifa na Wamasai? Kwa sababu Wamasai wanathamini miti na ndio maana wanadumu kwa muda mrefu. Ila kwa kuwa tuliye naye sasa anathamini cha nyumbani, mimi nasema wale wabishi wote miaka hii watakiona cha mtema kuni. Mimi nilishawahi kusoma kitabu cha mtema kuni. Sasa hawa wanaobishabisha wanajua mtema kuni alikiona nini mpaka akaamua kuitema hiyo kuni. Lakini vile vile nilishawahi kusikia kwamba kuna mkuu wa mkoa aliwaamuru watu wake wapande miti katika mkoa wake. Pengine alitaka kuona manufaa na taswira njema katika taifa hili, na huyu atakuwa alijua thamani ya miti, ndio maana akawaamuru watu wapande miti katika mkoa wake. Sasa mimi nawahakikishia, yaani ni bora uamini kwamba Mungu yupo alafu ukienda usimkute, kuliko kuamini kwamba Mungu hayupo alafu ukienda umkute. Pumbavu. Nasema na wewe utakiona cha mtema kuni.
Kulikoni tena? Mbona uko sawa? Una tatizo gani?
Acha tu mke wangu. Kuna jamaa anaitwa Nabii Mswahili. Yaani ni chizi kabisa. Ila falsafa anazozizungumza zinaelekea kwenye ukweli kabisa. Nashindwa kuelewa kabisa.
Sasa usichoelewa wewe hapo nini? Hizo ndo shari za Mwenyezi Mungu, muumba wa vyote.
Ni kweli, Lakini hali ile kiakili hayupo sawa. Ilikuwaje yule kipindi yupo sawa sawa? Na hiko ndio kitu kinachonifanya nishindwe kuamini nikionacho.
Lakini huyo kichaa kachukua umaarufu ghafla. Na isitoshe sio mzaliwa wa hapa yule. Vile vile mume wangu, unatakiwa uwe makini sana na watu wa namna hiyo, kwa sababu anaweza akawa jambazi ama hata akawa askari mpelelezi. Shauri yako.
Hilo nalo neno.
Baba. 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 Vipi, mbona upeleki? Au wamerudisha tena ule utaratibu wao wanaume kutoingia kwenye wodi ya wanawake?
Hapana. Ila daktari amesema amemuingiza kwenye chumba cha watu mahututi na hali yake ilibadilika ghafla, kwa hiyo amemwekea gesi.
Kwa hiyo kuhusu chakula inakuwaje baba?
Amesema atatujulisha yeye, muda ukifika atatuambia.
Mama Chuna, Mama Chuna.
Basi mama, nyamaza.
Mama.
Basi mama, basi.
Mama Chuna, kamwapije mama.
Basi basi.
Mama tunamwacha.
Samira, Samira, nisikilize mama. Basi nyamaza kwanza, basi. Samira, Samira. Kuwa mpole, kuwa mtulivu mama. Kuwa mtulivu.
Assalamu alaikum shehe.
Wa alaikum salam.
Bila shaka wewe ndiye mwalimu wa Samira pale madrasa.
Naam, ndio.
Ningependa kujua kwa nini usingemfundisha Samira umuhimu wa miti duniani? Pengine hii ingemsaidia, angemuelewesha baba yake, asingetumia vibaya viumbe aina ya miti.
Sijakuelewa, hebu nidadavulie kidogo ili tupate kuelewana.
Sawa. Ukisoma vitabu vya imani vinasema kwamba Mungu aliumba miti ili ipate kuwasaidia binadamu kwa sababu nao ni viumbe vyake. Pia alilifanya jua liweze kutoa mwanga ili limulike dunia, viumbe waone jinsi ya kutegemeana. Ukichunguza mti una uwezo wa kuleta moto. Bado haitoshi, mti huo huo ndiye unayembeba binadamu pindi akikata pumzi. Vile vile naomba na mimi niulize swali hapo kidogo. Hivi ni kipi sahihi kwa mujibu wa kitabu cha imani unachokitumia? Mtu kuishi kama Firauni duniani au mtu kufuata mienendo ya manabii waliotutangulia?
Kufuata mienendo ya manabii wetu waliotutangulia ni bora zaidi, kwa sababu wao ndio waliotuletea ilmu ya sisi kumtambua Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Sasa nenda kamwambie Baba Chuda kwamba hakuna hata nabii mmoja aliyevunja mti kwa ajili ya kuwapiga wafuasi wake, lakini makafiri ndiye waliyefanya kitendo hiko. Sasa kitendo cha Baba Chuda Kuvunja fimbo na kwenda kumpiga Chuda, tafasiri yake ni kwamba amevaa tu joo la unabii, lakini ana matendo ya kikafiri.
Sawa, nimekuelewa sana. Lakini kwa nini unapenda kuwakera watu kwa maneno yako machafu? Na inafikia watu wanakuogopa. Hivi wewe uone unaishusha CV yako ambayo tayari ulikuwa umeitengeneza kama wewe mwenyewe unavyodai?
Hili ni tatizo kweli kabisa na linahitaji ufumbuzi pia. Lakini ngoja nikwambie kitu. Alalai kimwili tutamwamsha, lakini alalai kifikra, majuto atakuwa ni sehemu ya rafiki yake. Vile vile lazima wajue hapa kwamba ni aheri ya ujinga wenye mafanikio kuliko ujanja wenye sifa tele.
Sawa, tuachane na hayo. Unataka nikawaambie nini huko Dar es Salaam nako kwenda?
Ehe. Hivi naomba niulize kitu hapa. Hivi kuzaa mtoto mwenye utashi wa kibinadamu, alafu mtoto yule akaanza kunyonya maziwa ya ng'ombe kwa sababu tu mama abaki kwenye ubora wake, hivi unavyofikiri huyu mtoto akikua anakuwa na akili ya nani?
Mimi sijui.
Hapo hakuna kutokujua. Kwa sababu kuzaa mtoto, kumweka mtoto tumboni miezi 9 kisha ukamzaa, badala yake ukamruhusu ng'ombe amnyonyeshe maziwa yake miaka 2, kwa akili ya kawaida tu unavyozani, yule mtoto akizaliwa hatakuwa na akili yako wewe uliomweka miezi 9, au mwili wake utashambuliwa na akili ya maziwa ya ng'ombe aliyonyonya miaka 2.
Ndugu yangu, una maswali magumu lakini yana maana kubwa sana. Huyu mtoto atakuwa na akili za ng'ombe.
Ewa. Sasa ukifika Dar es Salaam, nenda kawaambie na wale mastaa wanaolinda maumbo yao kwa sababu ya watoto zao kuwapa ng'ombe wawanyonyeshe, kwamba watoto wale watakapokuwa watakuja kushindana na rais mwenye utashi wa kibinadamu.
Sasa wewe kwa nini huyu mwanasiasa? Kwa sababu maneno yako na mazungumzo yako yana ushawishi mkubwa sana kwa jamii.
Mimi siwezi kuwa mwanasiasa tena, siwezi kuwa mwanasiasa kabisa, na sitaki kuwa mwanasiasa kwa sababu ya uongo uliokithiri eneo hilo. Mimi unavyoniona hapa, mwanasiasa hata kama atathubutu kuniambia usiku mwema, ni lazima nihakikishe ni usiku kweli.